Kuishinda, sema kuishinda. Hebu sema kuishinda. Hiyo kusema ni kama uko kwenye maombolezo na tuko kanisani. Sema kuishinda roho ya kukata tamaa. Ukweli ni kwamba wakati watu wanapookoka wanakuwa na matumaini mengi sana. Tuko pamoja? Lakini kuna kitu kimoja kinayayusha matumaini ya watu. Mapito wanayoyapitia kimeyayusha imani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ekebezi kwa mbali, kwa mbali sana. Na haya matumaini kwa sababu tosha, kwa sababu watu walikuwa na matumaini na matumaini hayakutimia, kilichosababisha roho ya kufa moyo ika take over. Ilipowakamata, matumaini yao yakaanza kukosa nguvu. Kama kuna roho ambayo shetani anaitumia ni kuhakikisha anakufanya ufe moyo kwa kila jambo unalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, hata kama una mapito na vita, nataka nikutangazie mapito na vita unavyopitia, kama umeokoka na unamwamini Bwana, hayo mapito si permanent. Hayo mapito yana wakati, wana wakati. Haleluya! Ndoto Mungu anataka ukaifikie. Mwambie jirani, kuna ndoto Mungu anataka ufike. Ndoto ni maono. Kuna watu hapa, Bwana Yesu asifiwe, wana vipawa vizuri vya uimbaji, hata wale wametoa masidi, wewe ni mwimbaji bora kuliko wao. Tuko pamoja? Kuna watu wana karama za aina mbalimbali, lakini kwa sababu ya mambo ambayo amekutana nayo, karama ile na kipawa kile hakifanyi kazi, kimekuwa sasa kiko waste, hakisaidii mtu, hata kimsaidii mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua nami kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza. Habakuki 1. Bwana asifiwe. Aha. Asifiwe Yesu. Kitabu cha Habakuki 1.
Amen.
Aya, hebu nisome mstari wa pili.
Amen. Habakuki.
Wewe usitake kusikia. Fungua mlango wa pili.
Amen.
Aha, endelea. Mlango wa pili, anza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habakuki 2. Hiyo iko na shida beti skeshi. Haya, twende. 2:1 na 2.
Amen. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Endelea.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Aha. Maana chosi, endelea.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Mwambie mtu kile kitu Mungu amekiahidi, hata kama kitachelewa kitafika tu. Sijasikia, sema kile kitu Mungu ameahidi, Hata kama kitachelewa, kitafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Habakuki katika mstari wa kwanza, ni mtu ambaye
Ufunuo aliyouona nabii.
No. Tulikuwa tunaingia 1:2 ama?
Amen. Mimi nitasimama katika zamu yangu.
1:2 mlango wa kwanza.
Ee Bwana, nilie hata lini?
Ee Bwana, Nilie hata lini?
Wewe usitake kusikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habakuki, ukisikia maneno haya, alikuwa na kilio, kilio ambacho kilimfanya akaendelea na kulia, akaendelea na kulia. Kama kuna kitu hatari kinaweza simama ukaondoka kwenye nafasi, ni wakati unaanza kulia, ni wakati akawa kwenye malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Na Habakuku katika kulia akafika mahali akauliza Mungu swali, Bwana, nilie mpaka lini? Wakati unasikia mtu anauliza nilie mpaka lini, ni kuonesha amelia sana na hata anakata tamaa na anauliza nitaendelea kulia mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maswali ukiwa na ufahamu hauwezi uliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mstari mlango wa pili, sikia mlango wa pili kuanzia hapo, sikia vile anasema sasa.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Sasa akagundua kitu kimoja, hata kama alikuwa analia, alikuwa mahali hajasimama kwenye zamu yake, alikuwa hajasimama mahali Mungu alimtarajia, aliondoka mahali Mungu alimtarajia, akakaa pendi kando, mahali ambao Bwana angetokea. Lakini Habakuku alipolia alichoka, akasema sasa nitasimama katika zamu yangu, nitasimama kwenye geti, nitasimama kwenye nafasi yangu, nisikie katika kulalamika kwangu. Endelea. Mimi chapuchapu dada.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mwongeze sauti, nataka tuende pamoja. Ndugu, nisikizege mimi, wachana na hao
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Sauti.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mimi nitasimama katika zamu yangu. Endelea.
Nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakaloniambia
Nitaangalia nione atakalo
na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Yaani mtu ambaye amejaza malalamiko, ilikuwa ni mtu wa kulalamika. Kila kitu kikifanyika analalamika, kukiwa na mchango analalamika, kukiwa na mambo kanisani analalamika. Habakuku maana alingojea, akaona ahadi za Mungu ni za uongo, akaona kile Mungu amekuwa akisema, yeye Mungu anasemaga hatimize. Habakuku akaanza kufa moyo, lakini siku moja akatia akili, akasema sasa ninaona nitasimama katika zamu yangu, nione atakaloniambia, maana ni Bwana atakuambia wewe simama kwenye nafasi yako, Bwana ataongea ukiwa kwenye nafasi yako. Haleluya! Tell your neighbor, Bwana ataongea ukiwa kwenye nafasi yako. Mwambie neighbor, Bwana ataongea ukiwa kwenye nafasi yako. Ukitoka kwenye nafasi unatarajia ongee eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wametoka kwenye nafasi. Nafasi zingine unatoka maana ufahamu ndo hakuna. Eh? Unasema mimi naenda kanisani. Eh? Mungu amekubariki na watoto tatu. Tena amekusaidia hata wamepita wameenda secondary. Alafu unafika wacha unasema mimi nataka watu wawili watatu wanisaidie kunisukumia hao. Wacha nikwambie, wewe ngoja Bwana, haustahili kuambia watu, ni Bwana atazungumza na watu kwa niaba ya maisha yako. Haleluya. Ambiaga mtu kuna wakati Mungu anaongeaga. Ambia neighbor, kuna wakati Mungu anaongeaga. Mwambie vizuri, kuna wakati Mungu anaongeaga. Lakini ukiondoa macho yako kwa Mungu, ufocus kwa watu, utavunjika moyo, watu watakuvunja moyo na utavunjika moyo. Utaanza kusema hii kanisa ni ya watu matajiri.
Analalamika. Sasa aliposimama kwenye nafasi, Mungu anaongea. Mstari, sikia Bwana akasema.
Bwana akanijibu.
Mwambie mstari wa ngapi?
Mstari wa pili.
2:2.
2:2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi,
Bwana akanijibu akasema, andika hii ndoto
ukaifanye iwe wazi sana,
tena uiandike kwa herufi kubwa,
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kila mtu anasoma, Ndio,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
maana hii maono kuna wakati wake ambao imeamuriwa. Kila mtu ana majira yake. Mhubiri anasema chini ya jua kuna majira ya kila jambo. Ambia neighbor, majira yako ndio haijafika. The problem wewe unaharakishaga. Tell your neighbor, the problem ni wewe unaharakisha. Tell your neighbor, the problem ni wewe unaharakisha. Kile umekosa. Tell your neighbor, kile umeelea. Umekosa hiyo roho. Leo pokea roho ya kuvumilia. Kama ni wewe, ye. Piga ya. Ambia mtu roho ya subira ndio umekosa. Hiyo ndio problem kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitafundisha kuhusu kuishinda roho ya kukata tamaa. Ndio ujitie nguvu katika Bwana. Ndio ujitie nguvu katika Bwana. Leo lazima iondoke juu yako katika jina la Yesu. Leo lazima iondoke juu yako. Nasema leo lazima iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki akasema sasa nitasimama. Mungu akaanza kuongea. Ukikaa kwenye nafasi yako Mungu ataongea. Ambia neighbor, usikiaje sauti ya Mungu maana uliondoka kwenye nafasi. Mwambie problem ni hivi. Hata Mungu akiongea, wewe unaji Mungu. Unaonaga Pastor Msangi. Na unafikiria akihubiri. Ni mimi tu ananihubiri. Sina muda kukuhubiri. Nina muda kuhubiri habari njema. Kuna watu ambao wamevunjika moyo. Bwana anaenda kuwainua. Mambo ya ukivunjika moyo, wacha nikwambie, walio maadui wetu ambao hatuwezi kosa maadui. Ambia mtu huwezi kosa maadui. Kila mtu ana maadui. Adui ni yule hataki uendelee. Na mtu aliyevunjika moyo anatoka upande wako anaenda shikana na maadui. Sasa anakupoint. Lakini Mungu akamwambia Habakuki, iandike hii njozi kwa herufi kubwa, kila mtu aone, kila mtu ajue, maana hii njozi ni njozi, ni ijapokuwa imechelewa. Aha, malizia hii sentence.
3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake,
Endelea. Sema inafanya haraka kufika mwisho. Aha.
wala haitasema uongo.
Sema ile ndoto uliona haitasema uongo.
Ijapokawia, ingojee,
Hata kama imechelewa, Mungu anasema ngojea,
kwa kuwa haina budi kuja.
maana haina budi, lazima itakuja. Pigia Yehova makofi. Ye. Bwana asifiwe. Brother Kevin, nilikutabiria gari yako utapaki hapa, inakuja. Unabii si wa uongo. Ambia mtu unabii. Unabii ukitabiriwa kwa hii madhabahu lazima utatimia. Na hata kama hakuna tutaumba. Ambia mtu tunaumbaga vitu hapa kwa hii madhabahu. Point madhabahu. Anasema hapa kwa madhabahu tunaumbaga vitu kile hakuna viweze kuwepo. Biblia inasema hata ulimwengu haukuumbwa kwa kitu, bali uliumbwa kwa neno la Mungu. Na vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa kitu kingine, viliumbwa kwa power ya Mungu. Na kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko kwa madhabahu haya, hata wewe Bwana atakutembelea. Shout yeah! Sema shetani wewe ni mwongo, na ninakutangazia utaendelea kukaa. Hebu ongea Bwana. Sasa nyinyi mnataka shetani wewe ni mwongo. Hata kama amekusukuma leo, anza kumtangazia, fanya vitu.
Na Yesu, si aloni aloni. Kaa ngumu na Yesu. Yesu anataka watu ngwande, watu sugu. Hata ukipigwa hutoki. Sio unapiga, unaondokea. Utaondoka sana. Huyu Habakuki akaondoka, lakini aliporudi kwenye nafasi akasema, sasa mimi nimejua nitasimama kwenye nafasi yake, nisikie habari ya kulalamika kwangu, Bwana atanijibu nini? Aliporudi kwa nafasi, Bwana akaongea, akamsikiza Habakuki, sasa hii njozi uliyoiona ni kweli, haitasema uongo, hii njozi itatimia, hii maono uliyoiona, hata kama ngoja ngoja kidogo, hata kama imechelewa, naiona iko inaenda, hata inafanya haraka. Wewe mahali unakufia moyo ndio muujiza wako umebakia. Yaani mahali unakata tamaa, hapo ndio your miracle is there. Hey! Tell your neighbor, here, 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 here. My miracle is here, here. Muujiza wangu uko hapa hapa. Wacha kuzunguka zunguka na makanisa. Utaenda uziwe maji, utaenda uziwe kinyesi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Mtu anatumia tu Bible. Na nakwambia maana hapa ndani kuna neno imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakala mavi ya njiwa. Maana kulikuwa na shida ya chakula. Wakala kichwa cha punda. Sio Biblia inasema. Kwa hivyo mavi ni mavi. Hata kila yako kwanza yako ndio nzuri, badala nyingine tunayabariki na unakula ili miujiza ifunguke. Sema nakataa uongo wa shetani. Ah, wewe hujakataa, sema nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa punishment na shetani ya kwamba ukojoe wiki nzima. Na mikojo ukikojoa yanageuka kuwa sumu wiki nzima. Alafu naambiwa kila asubuhi mnaweka kijiko cha chai wewe na watoto wako, kwa sababu watu wamekosa neno la Kristo. Haleluya. Kwanza wazazi, wacheni niwaambie, hebu nisikieni vizuri nyinyi wazazi. Ukiona wale watoto wana kazi hapa, kama mtoto wako yuko hapa, hebu mtie moyo. Maana wacha nikwambie, nisikize vizuri. Kama utamtia moyo, yule mtoto ni mdogo, kuna siku atakuwa hutamweza, na wewe ndio ulimsababisha akatoka chacha akaenda nje, na kule nje akafundishwa kunywa gani. Bwana Yesu asifiwe. Wajua saa nyingine tunapata neema tunaichezea. Mtoto wako anamchezea Yesu, wewe unaanza kumwekea vikwazo vikwazo. Wewe nyinyi wazazi, Mungu ananiambia niwaambie, shukuruni watoto wenu mkimchezea Mungu. Nisikize tena, yaani kama hamjanielewa, narejelea. Mungu ananiambia shukuruni watoto wenu wakimchezea Mungu. Kijana kama umeme yuko hapa, unafikiria marika yake wako wapi kule nje? Amekubali kunyenyekea, anacheza na watoto. Alike nje aone. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema mtoto wako anatumiwa vibaya kanisani. Wacha ni kwa hata wewe tumiwa vibaya na Mungu kanisani katika jina la Yesu. Sema Mungu nitumie vibaya. Maana usipotumiwa na Mungu, hebu msambazie neno, usipotumiwa na Mungu. Unaye mwingine haulizani maswali, yeye anaingiaga tu furu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali Mungu anasema niko mlangoni nabisha, ukikubali nitaingia. Yaani Mungu wetu ni mnyenyekevu, ukikubali, usipokubali basi. Lakini shetani haombi ruhusa, yeye ni kuja tu furu. Unaanza kuona mtu anaanza kufanya vituko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika neno. Sasa umemaliza hiyo mstari ya tatu. Sikia namba 3, endelea.
Ndiyo. Tatu.
Soma tatu. Maana
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
endelea. Endelea. Ehe.
Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ehe. Ijapokawia ingojee. Sasa hapo kwa kungojea ndio sasa ujumbe wetu kwako. Hapo ndio watu wanakufaga. Mungu anasema hata kama imekawia fanya nini? Ah, jamani simujibu. Hata kama imekawia fanya nini? Hiyo Ndio wataona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukikosa subira unafikiri unamshinua mchungaji. Unajishinua wewe. Ambia neighbor ni kujishinua wewe mwenyewe. Yesu naambia kujishinua.
Kujishangaikia wewe.
Hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie. Hii kazi ni ya Mungu. Tuwe tuko, tuwe hatuko, Mungu akisema itaendelea, itaendelea. Ambia neighbor, uwe uko ama hauko, kazi yake itaendelea. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua bila wewe kazi. No, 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 no. Haleluya. Kwanza ukipata fursa kumtumikia Mungu shukuru, maana Mungu amekupendelea. Yaani Mungu amekupendelea. Dada Neema uko hapo unamwingia Mungu, tena leo umeimba vizuri binti yangu. Yaani Mungu anasikia raha. Yaani ukipata hiyo chance itumiege better. Hakuna kama Doreen, hiyo nafasi ukipata ya kushughulikia meza mtume ifanye kwa bidii. Maana hiyo ndio ibada yako yenye maana. Biblia inasema Warumi 12, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo bora, maana hiyo ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Mungu anapenda worship. Wacha saa zote wewe unakuwa tule mshirika. Wapenda hata kama mkuniona tuko kiroho. Hatutaki kiroho, tunakutaka wewe. Tell your neighbor, kiroho chako hakikusaidii. Hebu sasa hivi sote tuondokeni alafu tuamue Nelson, sote hapa ila yote sote ya church. Tuamue Saturday moja tusije church, tutume maroho yaje yaoshe. Sema roho yangu nenda. Mimi nakwambia tutapata kanisa iko safi. Nauliza tutapata iko safi? Mungu anakutaka wewe. Sema mimi. Anaacha na mimi. Anaacha na kiroho chako. Kiroho cha maombi. Haleluya. Mwili yako kukaa katika nyumba ya Bwana ni heshima kwa Mungu. Mwili yako upige. Sasa akaambiwa vumilia, subiri, hata kama inakawe subiri, maana inafanya haraka kufanya nini? Kufika. Inakuja mwanangu, subiri, inakuja. Hapo sasa kwa kusubiri, ili usubiri, nini itakusababisha usubiri? Hapo maana nimekwambia leo nataka nikufundishe jinsi ya kushinda hiyo roho, si ndio? Si ndio? Si unataka kujua? Sasa nini kitakufanya usubiri? Hiyo ndio tuko hapo kwenye topic today. Nini kitakufanya usubiri? Bwana Yesu asifiwe. Kusubiri si katika maombi mengi. Kusubiri lazima uwe na word, neno ambalo limeingia kwenye moyo wako, limeinua imani yako, na unasimama na lile neno. Hata ukiwa mgonjwa, watu wanasema ni kufa, unakufa. Unasema maandiko yanasema sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana na nitatangaza, sitakufa. Nataka nikwambie, endelea kutangaza asubuhi saa 6 na jioni, asubuhi saa 6. Hiyo ni toa, shetani ataondoka. Maandiko anasema Yesu alipompatia dozi, maandiko anasema akaondoka. Lazima ataondoka. Hebu tuone watu wengine waliopata ushindi katika Mambo ya Nyakati wa Second Corinthians ama hii inaitwa Chronicles, hiyo Second. Tuone hawa watu ushindi wao ulipatikana vipi. Understand about hii ushindi ilikuwa hapa. Nini ilitendeka au watu wakashinda? Hiyo ndio cha muhimu, eh? Nini kinatendeka ili ufanye nini? Ushinde. Tuko hapa?
Amen.
Wa pili.
Amen.
Bwana asifiwe. Nini ilitendeka ushinde? 32. Unajua kama hauna neno, Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Yesu. Sasa unaposikia, soma yani 32.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32 kuanzia mstari wa 7 na 8. Sikia, iweni hodari.
Amen.
Endelea.
Iweni hodari na
Ehe.
Mnamwamini Mungu, niaminini nanyi, wala msifadhaike mioyoni mwenu. Msikufadhaika ndio huko kufanya nini? Kukata tamaa. Endelea.
Wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Kwake upo mkono wa mwili.
Ni namba 8 hiyo, eh?
Ndivyo.
Ah, sikia.
8.
8.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Ndio. Ndio. Mapigano yetu.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Watu wakafanya nini? Kanisa, watu walifanya nini? Watu, naongea na kanisa, watu wakafanya nini? Kilicholeta ushindi si mabomu, si maguruneti, si zana walizokuwa nazo. Ni mtu ambaye alijaa neno, anaitwa Hezekia. Akawaambia, wapendwa, msife moyo, jitieni moyo, jitieni nguvu. Mtu awaye yote asifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru na kwa sababu ya majeshi walio pamoja nao. Kwao kuna mkono wa mtu, lakini kwetu yuko mkono wa Mungu. Yuko Mungu zaidi yetu atakayetusaidia na kutupigania mapigano yetu, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana atajionyesha, Bwana atajitukuza. Alipokwisha kutangaza namna hiyo, Biblia inasema watu wakayategemea maneno ya Hezekia. Yaani ukirudi nyuma, ninakwambia brother Jimmy Cup, yaani ukirudi nyuma, kimbia kimbia bwana, ukirudi nyuma, nakwambia usirudi nyuma. Kumbuka maneno ya Hezekia, twende forward, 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 hallelujah, backward never, forward, hallelujah. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tell your neighbor, forward ever, backward never. Ambia mtu hakuna kurudi nyuma. The problem umekuwa ukirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema forward backward
Ever. Never.
Ever never. Usijaribu. Twende mbele. Wakienda wanasikia mfalme wa Ashuru na majeshi wana magari na vitu, wanatia moyo kwa yale maneno. Biblia inasema watu wakayategemea maneno ya Hezekia. Ukiwa kwenye shida, yategemea maneno ya Pastor Msangi, yatakusaidia. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi Sikujua. Ndio na kanisa Sofia. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nafundisha ujumbe kama nikasema, hebu tegemea maneno ya Pastor Msangi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna washirika wengine wanakaa nyobi nyobi, lakini wakifika mahali wanaweza kumbuka hata wadi moja jinsi Msangi ashaongeaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walienda kutafuta dawa ya kupata utajiri kule Tanzania. Na walitoka wamama watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama watatu wote, wawili wako Sikujua, mmoja alikuwa anaishi pale polisi. Manake alikuwa mkubwa inspector pale. Wakapanda gari Tanzania, wakaingia mahali. Kuingia sasa sisi bana tunataka dawa, biashara zifanye poa. Wakaambia dawa, shida yenu ni utajiri. Ah, hiyo kitu kidogo. Ingieni. Ingieni kwenye chumba. Wakaingia. Chumba kinawaka mataa kama studio. Wakaambiwa wacha tuwafunge vitambaa, wakafungwa vitambaa vyekundu. Wakaambiwa fungueni macho, fungueni vitambaa, wakafungua. Kufungua walikuta chumba chote kimejaa fedha, hela ya Kenya zaidi ya mabilioni ya pesa, wanakanyaga pesa. Hey! Yule mama mmoja akashikanisha chap chap, nimeingia kwa devo. Haki Pastor Msangi, Mungu wa Pastor Msangi, shuka hapa. Akajikuta ametupwa nje. Hii message itakusaidia wakati mwingine. Nimehubiri ujumbe nikasema pengine sasa inaweza isikusaidie, lakini another day itakusaidia. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikwambia sina muda wa sarakasi nyingi, mimi nina muda wa kukupatia chakula cha kiroho kule ushinde. Kisikia neno ukijaa, faith yako ikiwa juu, utateremsha vitu.
Amen.
Eh? Sio unapatwa na shida unakuja umekunjana. Mpaka tunakuuliza, dada, kama ulikunywa chai? Nilikunywa. Maana sura inaonyesha kama uko na njaa ya 7 days. Na vile usubuhi ulitandika sausage na hata ilikuwa ingi uliilazimisha kwa sababu ya kile unapitia. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikwambie, shetani anaweza inua makucha kwenye maisha yako, si kwamba ameshinda, si kwamba ameshinda. Na ukiona mwenzako anapitia chake, wewe ukiwa Mkristo mwenye akili usimseme, muombee. Maana Bwana Yesu asifiwe. Kumwombea unajitayarisha kwa vita vyako, maana kila mtu ana wakati wa vita vyake. Ambia neighbor, mhubiri amesema, mhubiri amesema, chini ya jambo, chini ya jua, kwa kila jambo lina majira yake. Kuna majira ya kucheka na kuna majira ya kulia, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kung'oa. Sasa wewe najua sasa hivi uko kwa majira ya kucheka, wewe cheka vizuri sana, na hiyo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikia neighbor anakuja kanisani fanya nini? Kama ulijua kuna mwarangini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima madhabahu unakwenda uiamini. Nakwambia kama hii madhabahu inakubariki, lazima uiamini na imani yako iwe pale. Sio unakuwa Mkristo wa kubebwa bebwa na upepo. Utamaliza visigino kwa safari za umbea kwa mzima. Mara na ni ndogo hata inamalizwa haraka. Kariakoo. Najua nimeona voi ndogo, nilikuwa naiombea asubuhi. Kariakoo, Bondeni, Tanzania. Nikafika pale Kasarani, nikarudi nikasema hiyo ni Gimba, achana nayo, nikarudi hivi Kaloleni, naanza kurudi Birikani huko mwisho, sasa nikuje. Ai, nikarudi hapa hapa hata sijui. Mama yuko wapi? Yuko wapi mama? Ikafika akakata tamaa kwa maumivu makali. Kwanza leo hata ukimwangalia sura yake haiko kama ile tu. Wale walikuwa Wednesday. Hebu kaa. Wale walikuwa Wednesday. Wangapi walikuwa Wednesday? Ah, kumbe mlikuwa wengi. Good. Mnaweza kuona tofauti? Yeah, okay. Tuendelee. Huyu mama ikafika hiyo Wednesday, ni Wednesday. Akasikia hii kitu imefika mwisho. Wacha niende kwa daktari. Akalazimisha daktari lazima ifanyiwe operation. Daktari akamwambia weka saini. Wednesday akaweka saini. Akiwa anapita ndo akasikia, akaingia. Alipoingia akasikia injili. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mtu kama nyoka inatembea kwa tumbo lake. Nikaanza kusikia kitu inatembea ndani yangu. Nikauliza kuna mtu? Huyu mama akatoka. Kutoka Bwana ananiambia leo namponya. Huyu mama, hiyo kitu iko ama ilienda siku hiyo hiyo Wednesday? Sisikii. Ongea na hiyo mic.
Tangu hiyo siku niliponaombea nilipata
Na ilienda ama iko? Hiyo ndio nataka kusikia.
Nilisikia nafuu. Alafu tena ikakaa ikaanza
Ikaanza Kujirudia.
kujirudia.
Sasa kile ambacho unaona siku hiyo uliposika ilikuwa iko, tulipokuombea ilikuwa ama hakuna? Hiyo ndio nataka
Haiko, hata usiku wake nikalala vizuri kabisa, hata kesho yake nikafanya kazi vizuri kabisa.
kama mtoto mdogo Na ulikuwa unaweza kufanya hivyo vyote hata kulala?
Nilikuwa siwezi. Nilikuwa nikifanya kazi usiku silali naumwa. Lakini usiku nilishinda nikifua na usiku nikalala tena.
Vizuri. Sasa na nikakwambia hivi, hiyo si ya kufanya operation. Na kwa sababu ni nguvu za giza, Mungu atakufungua. Waendelea kuja hapa kama vile Mungu alianza na wewe. Na wacha nikwambie, hakuna mtu alikuhubiria, hakuna mtu alikukaribisha, ni Mungu alikuhubiria na ni Mungu alikukaribisha. Kwa hivyo fuatana na Mungu basi. Hebu mpatieni Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Sasa kama mtu anakuja tu kwa Mganga kujeni Wednesday. Ah, sisi tumemzoea Pastor Msangi. Mimi nitaendaga tu Jumapili anihubirie peke yake. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanakuja wanapokea. Kila Wednesday hapa ni miujiza. Jumapili sisi tunapeana neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wakategemea maneno ya nani? Hezekia. Ngoja nikwambie. Nisikize vizuri. Hebu soma kwa haraka maana nataka tuende haraka haraka.
Mambo ya Nyakati wa Pili 32:7. Iweni hodari na wa moyo na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru.
Muwe na uhodari na moyo mkuu. Msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya usiogope wala usifadhaike kwa sababu ya kile unapitia. Sawa? Hata mama, hiyo ujumbe ni yako.
Amen.
Usiogope, usifadhaike kwa kile unapitia. Endelea.
Wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Endelea. Endelea.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana.
Lakini sema kwetu yuko Bwana kanisa.
Kwetu yupo Bwana.
Atusaidie.
Yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Sema vita vyangu ni Bwana atanipigania. Sema kwa ndoa yangu ni Bwana atanipigania. Amuongee vizuri. Kwa ndoa yangu ni Bwana atanipigania. Kwa watoto wangu ni Bwana atanipigania. Inua sauti yako, kuna kitu kinatendeka. Kwa ndoa yangu ni Bwana atanipigania. Kwa biashara yangu ni Bwana atanipigania. Kwa watoto wangu ni Bwana atanipigania. Nimetambua leo vita si vyangu, mimi tu Bwana nisimame kwenye nafasi, utanitendea. Chapie Bwana makofi yenye afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu limebeba ahadi. Ahadi ni kile Mungu anaahidi katika neno lake. Liamini neno tu, utaokoa mahali pa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuokoa mahali pagumu. Kitu kimoja, unajua kwa nini watu wanashindwa kuishinda roho ya kukata tamaa? Eh? Hawana neno ambalo linawathibitishia ushindi kwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilipi 1:6, sikia vile nasema. Hiyo naomba ikusaidie hata wewe. Wafilipi 1:6 naomba ikusaidie. Soma.
Amen. Wafilipi 1:6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Rejelea tena.
Nami niliaminilo ndilo hili.
Paulo kuna kitu anaamini ya kwamba aliyeanza kazi njema yeye anabaki akiwa mwaminifu, hata kama itachelewa itakuja. Aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuita ni mwaminifu. Wacha kukata tamaa, wacha kukimbia haraka haraka, baraka yako lazima itakuja. Wewe simama kwenye nafasi yako, ambia mtu aliyemwaminiita ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sikia, soma tena dada.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu.
Sema aliyeanza kazi njema ndani yangu. Sema aliyeanza kazi njema ndani yangu, yeye ni mwaminifu, hataacha nikaangamie, hataacha nikaaibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na neno la kuzima shetani. Akikwambia kuisha, mwambia alianza kazi njema ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Alianzisha huduma hilo, yeye ni mwaminifu. Alianzisha kanisa hili, yeye ni mwaminifu. Aliyeanzisha hiyo ndoa yako, yeye ni mwaminifu. Wewe umesahau alianzisha ndoa yako ni mwaminifu. Saa zote tunakune ngala, nakune ngala, ngala. Halo. Hebu nisikize. Aliyeanzisha ndoa yako yeye ni mwaminifu.
Amen.
Na wacha nikwambie leo, funguka macho. Yeye ikawa hamna kitu, lakini nimekwambia hii madhabahu Inaumbaga miujiza mahali hakuna muujiza. Ni kama hamjani understand. Inaumbaga muujiza mahali hakuna muujiza. Sema kila kitu nitakiumba kwa maneno ya kinywa changu, maana kinywa changu kimebeba uzima, kimebeba mauti, kimebeba laana, kimebeba baraka. Mungu alimwambia Nehemia, nimegusa kinywa chako, nimekupa uwezo wa kubomoa, kuharibu, kujenga, kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Alianzisha kazi njema. Sema alianzisha kazi njema ndani yangu, yeye ni mwaminifu, hataniacha na ataikamilisha. Na siku moja, hata kama leo hawamuoni Mungu wangu, siku moja watamuona huyo Mungu ambaye niliamua kumfuata. Simama kwenye nafasi yako wewe. Nasema simama kwenye nafasi yako. Mimi naongea na watu. Kama ulitengeruka ukatoka kwenye nafasi uyakomboa. Tell your neighbor.
Kama ulitoka kwenye nafasi yako, rudi pole pole.
Mtini mtini, yani mdogo mdogo, musi musi. Haleluya. Rudi. Usione haya, wewe rudi tu. Bado Mungu anakupenda. Haleluya. Alianzisha. Methali 30:5 na 6. Sikia. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, mwisho utakuwa mkubwa.
Amen.
Ngoja, hiyo nimesema tu. Methali 30. Tuko hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iko kweli 30? Sorry. Methali 30. Uko hapo? 5, 6.
Amen.
Kila neno
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ehe.
Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake,
wala usipunguze. Ambia mtu neno la Mungu limehakikishwa.
Neno la Mungu limehakikishwa.
Kama amesema yeye atakuwa mwaminifu, atabaki akiwa mwaminifu. Kama amesema alianzisha kazi njema, lazima atakamilisha. Jua atakamilisha. Kama neno limesema, wewe jua litatendeka. Ni kama mlianda sana. Nasema hivi, neno la Mungu,
Neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao ya wale wanamwamini. Kama unamwamini Mungu anakuwa ngao. Kila kitu kinachokuja ataguide. Kila mabaya yanapokuja, yeye ni ngao kwa wale wanaomwamini. Maana Mungu analiangalia neno lake. Daudi akasema, Bwana umeliinua neno lako kupita jina lako. Mungu ameliinua neno lake kupita jina lake.
Amen.
Maana neno lake ni uzima, neno lake ni kweli, neno lake limebeba ahadi zote za Mungu.
Amen.
Tembea ndani ya neno la Bwana. Bwana asifiwe. Limebeba ahadi, limebeba uwezo. Leo unaweza kuwa mdogo, lakini ukiamini neno, mwisho wako utakuwa mkubwa sana.
Amen.
Nasema leo unaweza kuwa padogo. Leo unaweza, hebu Ayubu, fungua Ayubu 8:7. Leo unaweza kuwa mahali padogo. Sikia mama, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hata uko kwa hiyo nyumba ambayo unaita self confusing. Don't worry. Siku yako inakaa.
Amen.
Mungu atakuondolea aibu. Mungu atakuondolea aibu.
Amen.
Kuna ndugu mmoja alikuwa ananifurahisha, ananiambia nyumba yetu ilikuwa ndogo ya mviringo ya round, na sisi hapo hapo tulizaliwa watoto 15. Na miujiza ikiendelea ya kuproduce watoto hatujui. Sisi tunakuja kusikia tu mama shazi, tunakuja kuona tu ndugu yetu ashazaliwa, ndugu yetu ashazaliwa, ndugu yetu ashazaliwa, tukafika 15. Ikifika tu mama, ni shetani. Mama afunga macho pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu. Na ilitendeka. Wacha leo mko na si master bedroom, mtu akipiga ni kama uko kanisa.
Unaenda kule kufungua mlango. Eh? Unafunga safari bado uko bedroom hujatoka. Unaenda kufungua mlango. Ile ilikuwa kuna mambo ya kufungua mlango, yaani waufungia kitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya, nimekuja kuomba chumvi. Wachukua chumvi wampatia. Kwa ushamaliza. Lakini unatoka unakwenda. Eh? Uko ndani ya bedroom yako unaenda bafu, unachukua 5 minutes ndio ufike kwa bafu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu anatupeleka hapa. Sema aliyeniita ni mwaminifu. Mama wa mama wa mama, kwanza mnakata tamaa, usikate tamaa tafadhali in Jesus name. Mungu atatengeneza. Huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Wewe mtumikie, ongeza bidii, ongeza jitihada, ongeza juhudi. Mungu atakushangaza. Wacha nikwambie, Mungu hatakubariki kwa hiyo kazi ya mzee wako. Mungu atafanya njia yake ambayo haingii kwenye akili za wanadamu. Kama mjaniana, nasema Mungu atafanya njia yake. Sio vile unafikiria. Hata ukiona mwingine amebarikiwa, acha kuongea mbaya mbaya. Kama ni wa shetani sasa. Maana hata nenda kubariki. Nifike faida. Nasema shetani. Hata mseme ashindwe, ashindwe. Sema shetani ashindwe. Haleluya. Yaani Mungu wetu asibariki. Sema anaweza. Eh? Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaweza bariki. Kazi yako itabarikiwa. Watoto wako watabarikiwa. Mume wako atabarikiwa. Na ni faraja kuwa na yeye. Kuwa na yeye ni faraja. Hata kama haleluya. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huwa tujaokoka na mkango tunakunywa chai na ndizi zingine ambazo hata unazipika masaa 4 5 haziivi. Hizo ndizi zikiiva huwa zinakuwa yellow pia, hata ukizikiiva wastahili kula kwa uangalifu, maana ukila zikizidi 6 unaweza vimbiwa na tumbo na ukapelekwa hospitali uende ufanyie upasuaji. Sijui zinaitwa, zilikuwa zinaitwaje? Eh? Kama kisukari. Hiyo ndizi, alafu acha nikwambie, uipike na maharagwe, yaani inaitwa kimanga, tamu na chai ya rangi, hapo ikunga sukari kidogo, basi yaani kwanza, yaani unakula ukiwa unafunga macho, alafu kwanza kikilala asubuhi na chai. Pigia Bwana ye. Bwana asifiwe. Hapo yaani tulikula hiyo, unakula kama miezi mitatu, asubuhi saa 6 jioni, hii chakula moja mpaka unafika saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama niambia, njoo ule dadi. Niambia leo ni chakula ya kuitia mtoto. Maana yaani tunakula tusikufe. Sio kula hati tuna enjoy. Unajua iko sometimes unakula usidedi, maana si kuenjoy. Unajua kuna kudishi na kuenjoy, unadishi mdomo wenyewe una enjoy, alafu una smile, alafu lakini kama ushakuona watu wamekula miraa, madume yamefura, alafu macho yametoka, ndio hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Ati ndio uko kwa lunch. Ah, Mungu anatoaga watu mbali wewe. Wewe, Mungu anatoaga watu mbali. Haleluya. Sema yangu inakuja. Ukionaga watu sometimes taka kujua historia zao wametoka wapi. Sio kuropokaga tu. Wafanwa, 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 ndio nafanwa. Wafanwa, hapa wafanwa. Bwana asifiwe. Mwambie mtu inawezekana. Ayubu 8:7.
Amen. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana.
Utaongezeka Sema ijapokuwa leo naongea na watu, tafadhali hebu ongea.
Ijapokuwa
Hii mambo ni Ya kiroho. Sema ijapokuwa leo mwanzo wangu ni mdogo, naona siku zilizo mbele ninaenda ongezeka, ninaenda barikiwa, ninaenda panuka, ninaenda jenga. Bwana asifiwe. Unaenda ongezeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna watu hapa wengi nimewatabiria tabiria. Hata yule ni mama Chubali ndio nilimtabiria yule atajenga Voi, tena nyumba ya maana. Ya maana. Na siku hiyo tunaenda fungua hiyo nyumba na fellowship, tuna vina. Vina, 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 vina. Hey. Piga Bwana yeye. Na mimi nikikutabiria wewe pokea. Mimi nilikutabiria kupokea. Mama Chumba nilikutabiria kupokea. Mama nani pale nilikutabiria kupokea. Si upokee Bwana.
Amen.
Sema napokea. Sema nachukua. Kuna rafiki yangu mmoja alinifundisha kitu na nilikuja kuona ni kweli. Alienda kule kwa ushago, akajenga kanyumba kadogo. Akaja pale, alikuwa anaishi Kikuyu miaka yote. Akanunua shamba pale Kinoo, akajenga nyumba kubwa. Mtu mmoja akamuuliza, mbona unajenga nyumba kubwa hapa ugenini badala ya kwenda? Akasema, ugenini ndio nakaa sana, ushago nikienda nalala siku mbili alafu narudi. Sasa nitaishi hapa, nitaishi kwa pango kule iwe nini? Mahali naishi ndio natakana nikae vizuri kuliko kule. Na nikaona hiyo ni kweli. Eh?
Amen.
Niko na brother yangu amejenga nyumba nzuri kule Taita. Lakini ile nyumba anaweza kaa hata miaka 2 hajalala. Na mahali anakaa amekodisha nyumba imelala yao, huko ndo anakaa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sometimes tukiokoka Mungu anatufungua ufahamu, macho, kuelewa mahali unakaa. Jenga ukae vizuri, kaa kama mtoto wa mfalme. Hey, maana kule. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ile ni mambo ya zamani. Wewe lazima ujenge mahali umetoka. Huko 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 tunajenga zile nyumba za kukaa milele, zile za 6 kwa 6. Lakini mahali hapo unakaa, hapa ndio ujenge mansion, ujenge mansion mpaka wageni wakija wakipiga kelele, unatoka kule kwa mansion juu, alafu unachungulia chini. Na ikiwezekana kwa saa ingine ukiwa kwa nyumba unaweka ka TV kengine kanaonaga kwa gate. Unasema hiyo KBC usifungulie. Na haitafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiona ni ile yenyewe unamwambia fungua haraka, umechelewa. Geti inafunguliwa, inaingia. Sema hapo ndio Mungu anatupeleka. Lakini hapo unapelekwa kweli ukiwa unaitikia mnyonge mnyonge, hapo ndio Mungu anatupeleka. Sema hapo ndio Mungu anatupeleka. Sema ijapokuwa mwanzo wangu ni mdogo, naona siku zilizo mbele zikiwa kubwa. Wangapi wanaamini siku zao ni kubwa? Wangapi wanaamini siku zao zinapanuka? Wangapi wanaamini miujiza yao inapanuka? Wangapi wanaamini baraka yao inapanuka? Wangapi wanaamini unapanuka? Wangapi wanaamini unapanuka? Wangapi wanaamini unapanuka? We, ngoja. Wacheni niwahubirie leo, maana Jumapili sitahubiri. Jumapili ni ya wamama, ni ibada kuimba wamama. Wamama tena Jumapili muweke ile mtandao wenu wamama ya kwamba kila mama asikose ibada, msiniaibishe. Mtaimba nyote hapa, praise team. Sisi wazee na vijana tutakuwa hapa. Wamama hakuna praise team watatu, mwapanda nyote. Nyote kama mko 50 haya. Alafu mnachagua mhubiri wa kwanza na wa pili. Haleluya. Amen. Mimi nitachukua tu sadaka peke yake. Hiyo si kwa shida. Maana hiyo ni ya kwanza. Bwana asifiwe. Nataka kuona hapa akina Mama Gaudence wana preach the gospel. Akitoka nione Mama nani ana preach. Nataka kuona dada Nasi.
Gimo. Ya. Sema inawezekana. Haleluya. Mwambie mtu bana, kukaa kwa nyumba ya Mungu ni furaha yake. Hapa stress inaondoka. Ukiwa unapenda stress yako, ukirudi nenda ukachukue. Lakini kama unaikataa, pokea dawa, ukienda unaambia hata stress, "Hapa leo hamna room, room yenu nimeondoa. Leo nimeondoa, na kitanda yenu nimeondoa." Bwana asifiwe. Ambia mtu hapa kuna stress, labda utake mwenyewe tu kujistress. Halo? Labda utake mwenyewe kufanya nini? Kujistress mwenyewe. Hii word bado ni ndefu, acha tuachie hapo. Bwana Yesu.